Kwenye maisha ambayo tunaishi siku zote, tumekuwa ni watu ambao tunajidharau sana, na imefika wakati tunajiona ni watu wa kawaida, na hiyo hali ya kujiona watu wa kawaida imesababisha tushindwe kufanya mambo mengine katika maisha yetu. Lakini leo nataka tujifunze kuhusu kazi za roho, kazi za roho yako. Kazi ya kwanza ni kuona visivyoonekana. Katika maisha ambayo tunaishi siku zote, kuna vitu ambavyo vinaonekana, pia kuna vitu ambavyo havionekani. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaonekanika hutazamwa kwa macho ya mwilini, na vitu visivyoonekana hutazamwa kwa macho ya rohoni. Kwa hiyo Mungu ameweka ndani yako macho ya rohoni ili yakusaidie kutazama visivyoonekana. Kuna watu wengine wanapangiwa mabaya, kuna watu wengine wanapangiwa magumu, kuna watu wengine wanatengenezewa dhiki kwenye maisha yao na wanakutana na changamoto nyingi sana. Imefika wakati wanakata tamaa, ni kwa sababu macho yao ya rohoni yamefungika. Ila light yangekuwa wazi, wasingepatwa hiyo na shida. Sasa ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 17, hii ni stori ambayo inamzungumzia Nabii Elisha na mtumishi wake Gehazi. Sasa Gehazi alipotazama nje akaona wanajeshi wanakuja, akaona jeshi la watu linakuja linataka kuangamiza. Moja kwa moja akakimbia kwa Elisha akamwambia, Elisha, nje kuna watu wanataka tuangamize, ole wetu sisi, maana nje kuna wanajeshi ambao wanakuja kutuangamiza. Lakini Elisha hakuhangaika wala kuteseka. Kitu kilichosababisha asihangaike wala asiteseke ni kwa sababu ya macho aliyokuwa nayo ya rohoni. Macho ya rohoni yanakuonyesha vitu visivyoonekana. Macho ya rohoni yanakuonyesha mambo yasiyoonekana. Ndio maana kwenye maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuitumia roho yako. Kumbuka kuwa wewe pia, wewe ambaye unanitazama, una uwezo wa kuona hata vitu visivyoonekana. Una uwezo wa kuona vitu vinavyoonekana na pia una uwezo wa kuona vitu visivyowezekana. Sasa anayeweza kuona visivyoonekana ni roho.